Habari njema, habari njema kwa wazazi wote na walezi. Mkuu wa shule ya sekondari ya Royal Family iliyoko mtaa wa Magogo mjini Geita anawatangazia watu wote kuwa shule ina nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza, kidato cha pili na kidato cha tatu kwenye shule mpya na ya kisasa yenye mazingira mazuri tulivu ya kupata elimu.
Shule hii ni ya wasichana na wavulana, inapokea aina mbalimbali za watoto wakiwemo na walemavu, haibagui dini wala tabaka lolote. Kuna nafasi pia za kuhamia. Tuna walimu bora, mazingira au miundombinu kwa ujumla, maabara za kutosha, mabweni ya kisasa na mazingira yote kwa ujumla yanayomwezesha mwanafunzi kupata elimu bora.
Shule imesajiliwa kwa namba S5616. Mitihani ya kujiunga na Royal Family Secondary School inafanyika kila siku Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni shuleni Royal Family Secondary School. Kwa elimu na malezi bora, Royal Family Secondary School ndiyo suluhisho lako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0758007997 na 0784820099. Nyote mnakaribishwa. Royal Family Secondary School, be a role model.
Tatizo kubwa, wizi wa mahindi. Kwenye wizi wa mahindi katika kijiji cha Buyagu na Mkorani, maafisa watendaji wa kata, maafisa tarafa. Kwa maafisa watendaji wa kata ni wenyeviti wa kamati za usalama ngazi ya kata, lakini tunao watendaji wa vijiji ambao ni na wenyewe ni wenyeviti wa kamati za usalama ngazi ya kijiji. Kwa hiyo tuwaombe muwajibike kuitisha vikao vya mara kwa mara na wananchi ili kuweka utaratibu wa ulinzi shirikishi katika maeneo yetu, kwa sababu tukiwategemea polisi hawezi kuwepo kila mahala. Lakini hawa wananchi wanaouza mahindi ya kuchoma, tusiseme kwa nini wanatoa wapi, turuhusu waendelee kuchoma kwa sababu ni wanajitafutia kipato, lakini wachome mahindi ambayo wameyapata kwa uhalali, sio kwa wizi.
Wananchi na hususan wakulima wanaumizwa sehemu kubwa sana, kwa sababu anakuwa amelima shamba lake na ndio akitegemea ndio kipato chake na ndio chakula chake. Anaamka asubuhi, shamba limefyekwa zaidi ya nusu heka au hekari nzima au robo tatu ya heka, lazima apate maumivu kwa sababu pembejeo ni ghali. Mvua zenyewe za mwaka huu zimekuwa ni za kusuasua, na anakuwa mtu ametegemea ni lengo ambalo anakusudia kwamba hapa ndio tutakuwa tumeshapata maisha, anakuta chakula kidogo. Ni kero.
Mkuu, swala la wizi wa mahindi katika mashamba yetu tunalichukua, lakini niwaombe nao hawa wenzetu wananchi wana kamati zile za ulinzi shirikishi kuzifanya kamati hizi ziwe active kwa kukutana kwenye vikao vya mara kwa mara na kueleza changamoto zao. Swala hili sio tu la uongozi mkuu, swala hili ni la sisi sote, ambapo hao wizi hawatoki halmashauri ya mji kwamba ofisini kwangu, wanatoka huko huko, tunakaa nao sisi na tunawafahamu. Kwa hiyo ni swala la kuongeza ulinzi shirikishi na kushirikiana kwa pamoja ili tutokomeze hili swala.